J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Hesabu tamu zinazoibeba tena Yanga ligi kuu msimu wa mwaka 2024-25. Licha ya kukubali kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa Azam FC weekend iliyopita, lakini hesabu za Yanga bado ni tamu kulinganisha na washindani wake wakubwa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu. Yanga ambayo ni mtetezi wa Ligi Kuu Bara ikibeba taji hilo kwa misimu mitatu mfululizo, msimu huu mpaka sasa inaonekana washindani wake wakubwa ni Simba, Azam na Singida Black Stars. Hiyo inatokana na namna timu hizo zilivyojikatia kipande chao kwenye nafasi 4 za juu msimu huu, zikibakisha mechi chache kumalizika kwa mzunguko wa kwanza ule wa mechi 15, tukimaanisha ungwe ya kwanza. Kitendo cha Yanga kufungwa na Azam kimeifanya timu hiyo kupunguzwa kasi tu, lakini bado inaendelea kukaa kileleni licha ya kuwa na michezo pungufu ukilinganisha na wanaomfuatia kwa ukaribu Azam na Singida Black Stars zilizocheza michezo 10 kila mmoja, huku Simba akicheza 9 kama Yanga. Msimamo wa ligi hiyo katika nafasi 4 za juu zinaonyesha kwamba Yanga inaongoza ikiwa na pointi 24, ikifuatiwa na Singida Black Stars ikiwa na pointi 23, Simba inazo pointi 22, huku Azam ikikusanya pointi 21. Kesho Jumatano Simba itaikaribisha KMC kwenye mchezo wao wa 10, huku Yanga ikicheza Alhamis nyumbani dhidi ya Tabora United. Na baada ya mechi hizo ligi itasimama takriban wiki mbili kupisha mechi za kimataifa. Faida kwa Yanga wakati ligi ikirejea Novemba 21 mwaka huu, Yanga itakuwa na faida kubwa kuelekea kuumaliza mzunguko wa kwanza kutokana na kwamba tayari imemalizana na washindani wake wa karibu na bado inaongoza ligi. Tayari imecheza michezo dhidi ya Simba Sports Club ambao walipata bao 1-0. Ushindi kama huo waliupata mbele ya Singida Black Stars kabla ya kupokea kichapo hicho dhidi ya Azam FC. Katika pointi 9 ambazo Yanga ilizisaka mbele ya Simba, Singida Black Stars na Azam, imeambulia pointi 6 na kupoteza pointi 3. Yanga imebakiwa na mechi 6 kukamilisha mzunguko wa kwanza. Kati ya hizo 4 zitakuwa nyumbani dhidi ya Tabora United, Fountain Gate, Mashujaa na Tanzania Prisons, wakati za ugenini ni 2 dhidi ya Namungo na Dodoma Jiji. Singida Black Stars katika mechi 5 zilizobaki kumaliza mzunguko wa kwanza, 3 itacheza ugenini dhidi ya Tabora United, Azam na Tanzania Prisons, huku 2 za nyumbani ni dhidi ya Simba na Dodoma Jiji. Ukiangalia Singida Black Stars bado haijamalizana na Simba na Azam, huku pia ikiwa tayari imepoteza mbele ya Yanga. Ili kubaki sehemu salama, inatakiwa kuzifunga timu hizo mbili, kutokuwa mbali na Yanga ambayo yenyewe imepoteza mechi moja kati ya 3 dhidi ya washindani wake hao. Azam nayo imebakiwa na mechi 5, kati ya hizo nyumbani 3 dhidi ya Kagera Sugar, Singida Black Stars na Fountain Gate, 2 ni ugenini dhidi ya Dodoma Jiji na Tabora United. Kwa upande wa Azam tayari imemalizana na Simba ambapo ilipoteza kwa bao 2-0, kisha ikaifunga Yanga bao 1-0, ila bado ina kibarua cha kukabiliana na Singida Black Stars. Simba nayo mechi 6 zilizobaki kabla ya kumaliza mzunguko wa kwanza ni dhidi ya KMC ambapo atacheza nyumbani, Pamba Jiji ambapo atacheza ugenini, Singida Black Stars pia itakuwa ugenini dhidi ya Ken Gold ambapo pia atacheza ugenini, Kagera Sugar itakuwa ni mechi ya ugenini kwa Simba na JKT Tanzania ambapo Simba atakuwa nyumbani. Katika mechi 3 dhidi ya washindani wake, Simba imeifunga Azam bao 2-0, ikifungwa na Yanga bao 1-0. Bado haijacheza na Singida Black Stars, huku mechi zake 6 za mzunguko wa kwanza zilizobaki ni nyumbani 2 na ugenini 4. Timu hizo 4 za juu kwa sasa, msimu uliopita katika mzunguko wa kwanza Yanga ilimaliza ikiwa ya juu kwa kukusanya pointi 40 kati ya 45 zilizotokana na michezo 15. Yanga katika mechi hizo 15 ilishinda mechi 13, sare 1 na kupoteza mchezo mmoja. Simba ilifuata kwa kukusanya pointi 36 ikiachwa 4 na Yanga. Kati ya mechi 15 Simba ilishinda mechi 11, sare 3 na kupoteza mechi moja. Azam katika mechi 15 za mzunguko wa kwanza msimu uliopita ilikusanya pointi 35 zilizotokana na kushinda mechi 11, sare 2 na kupoteza mechi 2. Singida Black Stars ambayo ilikuwa ikitambulika kwa jina la Ihefu FC msimu huu imefanya mabadiliko makubwa ya kikosi chake, ambapo ukilinganisha na msimu uliopita utaona kuna tofauti kubwa sana katika msimu huu.
Msimu huu timu hiyo ambayo inashika nafasi ya pili baada ya kucheza mechi 10 na kukusanya pointi 23. Msimu uliopita wakati ikiitwa Ihefu FC ilimaliza mzunguko wa kwanza ikiwa na pointi 16 baada ya kushinda mechi 4, sare 4 na kupoteza mechi 7. Lakini kwa upande wa kocha Young Africans Miguel Gamondi amesema timu yake bado ipo kwenye ubora wa hali ya juu na inapambana kutetea taji la ligi kuu msimu huu. Gamondi ambaye msimu huu ana kazi ya kutetea taji hilo aliloshinda kutoka msimu uliopita ambapo alipoanza kazi ya kuinoa Young Africans, anasema kwamba anafurahia nyota wake kuendelea kuwa na uhitaji wa kufanya vizuri zaidi, jambo linalompa imani kubwa ya kubeba tena ubingwa. Na Gamondi amesikika mara kadhaa akisema kwamba yeye ni muumini wa mchezo wa kushambulia zaidi na ataendelea na mfumo huo, huku akikiri kuwa Yanga imara inazidi kujengwa licha ya kupoteza mchezo uliopita. Hizo ndio hesabu za Young Africans ukiangalia kwa msimu huu, wakati wakiwa na ushindani mkubwa sana pale katika Big Four ya juu, akiongezeka Singida Black Stars zinazombeba kunyakua ubingwa tena kwa msimu huu wa mwaka 2024-2025. Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.